Wanaume wengi sasa hivi ukikaa naye hivi anaweza akakutajia kikosi kizima cha Simba na Yanga, lakini anaweza asikutajie mtoto wake juzi alivyokuwa anafungwa hisabati alipata ngapi. Uongo? Anaweza asikwambie Kiswahili alipata ngapi, lakini anakutajia listi ya wachezaji wa Yanga, anakutajia mpaka makocha, mameneja. Anaona ni ufahari pale kwenye kijiwe cha kahawa, watu wote wanamsikiliza yeye. Huyo mwanaume akienda kwenye kijiwe cha kahawa anazungusha pale kahawa 4, 5 nini, lakini hawezi kutoa hata shilingi 500 ya kumpa mtoto wake aende akale shuleni. Kwa hiyo niwaombe wanaume na nyie msiwe chanzo, na niwaambie kwamba sheria ya ndoa inasema kwamba wewe mwanaume ndio unalo jukumu la kulea familia yako. Msione hawa kina mama wanaenda kufanya kazi ukamwangushia majukumu yote. Maana kuna wanaume wengine akishaona mke wake ana kagenge basi naye anaigamia kwenye kale kagenge. Sio jukumu la mwanamke kutunza familia. Awi wanaume hawaitikii tena. Nasema hivi, sheria ya ndoa kifungu cha 129 kinasema hivi: mwanaume unalo jukumu la kutunza watoto wako. Haijasema mwanamke, limesema mwanaume. Sasa na kila kifungu kimeeleza wazi ni wakati gani mwanamke atakuwa na jukumu. Mwanamke anakuwa na jukumu la kutunza familia, moja, wewe ukiwa umekufa. Siku ukifa. Mbili, siku ukipotea hujulikani ulipo. Lakini hivi upo kabisa tunakuona. Unalo jukumu la kufanyaje? Na niwaambie wanawake, hawa watu msiwalee, mkiwalea watawaachia majukumu yote. Toeni taarifa tuchukue hatua. Awi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.